Hello, habari, jina langu ni King Mohamed na hii ni inthebox Get 2 Know. Kabla mara ya kwanza mnya maandishi mekundu aliandikwa subscribe. Bana, hawa ni wachezaji wa zamani wa timu ya Yanga wapo mkoani Arusha, wana mechi ya kirafiki pamoja na Simba ambao wanacheza katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Na hawa ni watu ambao tutaweza kuongea nao mawili matatu kuhusiana na mchezo wao wa leo. Bana kiongozi, heshima yako.
Nashukuru sana. Habari yako bwana?
Salama, kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa David Lihenga na ndio mwenyekiti wa Dar es Salaam Young African Veterans. Tumefikia hapa na tupo hapa kwa ajili ya maandalizi yetu ya mchezo wa siku ya leo tarehe 6 jioni saa 10. Tunasubiri muda kwa ajili ya kwenda kujisogeza uwanjani kwa ajili ya mechi ya siku ya leo.
Asante sana. Kwa kiongozi, heshima yako.
Asante sana. Karibu.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Jumanne Shango, mchezaji wa zamani wa timu ya Young African. Lakini pia ni katibu msaidizi wa Yanga Veteran. Tuko hapa Arusha tangia juzi kujiandaa na mchezo na wapinzani wetu wa jadi Simba Veteran ambao utafanyika leo katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid hapo jijini Arusha. Niwaombe wapenzi wote wa mpira wa Arusha na vitongoji vyake wajae hapo uwanjani, waujaze uwanja. Hii ni fursa yao waweze kuwa na burudani nzuri kabisa ambayo itapatikana hapo leo kwenye uwanja huo.
Kwa tuje mwenyekiti, mmejiandaa vipi na mchezo wa leo?
Kwa kweli tumejiandaa vizuri na kama unavyoona tupo kwenye mandhari nzuri. Kambi yetu iko nzuri kabisa, hoteli nzuri, safi kabisa ya kisasa. Nafikiri tupo vizuri, wachezaji wote wana hari, afya nzuri, hatuna majeruhi mpaka siku ya leo kwa ripoti ya daktari. Nafikiri hatuna mashaka yote, tunasubiri muda tu ili tukafanye shughuli pale uwanjani.
Vipi kwa upande wako, je, utacheza?
Hilo ni swala la benchi la ufundi, kwa sababu sisi tuna benchi la ufundi ambalo limekamilika kabisa. Tuna kocha wetu Mohamed Hussein na msaidizi wake Deo Lucas, na wote ni wachezaji. Sasa benchi la ufundi ndo tunasubiri muda wote kuanzia sasa hivi watatutangazia kwamba nani na nani wanaanza na nani. Sasa mimi ni mchezaji niko vizuri, lakini vile vile nategemea majukumu ya ripoti ya benchi la ufundi. Wakitoa ripoti yao kwamba nani na nani wanaanza, kama nitakuwepo nitacheza kwa sababu nipo vizuri na nimejiandaa vizuri.
Unacheza namba ngapi wewe?
Mimi nacheza namba 9.
Namba 9. Kwa tuje upande.
Mimi ni mchezaji ninavyoona hapa, ni mchezaji lakini bahati mbaya nimeumia katika mechi za kujiandaa na mechi hii kule Dar es Salaam. Kwa mechi na Azam nikaumia paja. Nyama za paja nafikiri zilikuwa zimechanika.
Pole sana.
Kwa hiyo asante sana. Kwa hiyo niko kwenye matibabu sasa hivi. Lakini pia mimi ni mchezaji pia ni kiongozi. Laiti kama ningekuwa mzima uwanjani ningekuwepo.
Mudi.
Lakini ni bahati mbaya nimetokea nimeumia, basi nitakuwa pale uwanjani kwa ajili ya kuangalia nini tunakifanya pale uwanjani.
Saa 8:30 na nusu tunakutana hapa dakika.
Vipi, mnategemea kushinda goli ngapi kwa siku ya leo?
Hawa ni kawaida si kuwafunga. Sisi kwenye mechi za veteran mara nyingi tuna historia ya kuwafunga. Kwa hiyo leo utakuwa mwendelezo tu kuwafunga. Tunachagua sisi kuwafunga goli 2, 3, 4, tunaamua sisi leo tutawafunga ngapi? Basi leo tutawafunga hivyo hivyo.
Kwako mwenyekiti, hebu tupe historia yako fupi katika timu yako ya Yanga.
Mimi ni mchezaji wa Yanga wa mwaka 1993. Na sisi ndo wale wachezaji ambao tulienda kuchukua ubingwa kule nchini Kampala, Afrika Mashariki na Kati. Sisi ndo wachezaji ambao wa kwanza kuleta ubingwa kutoka nje ya nchi kuleta hapa Tanzania. Baada hapo mwaka unaofuata nilitoka nikachukuliwa na timu ya ofisi ya Waziri Mkuu Dodoma. Na nikaendelea kufanya kazi, ndio sasa hivi nimeamua kufanya shughuli zangu mwenyewe.
Shughuli zako mwenyewe. Vipi kutegemea kuwa hata kocha? Kuwa kocha, mwalimu wa mpira?
Hapana, mimi sijakuwa hiyo na sijatamani kuwa kocha, ila ni mshauri mzuri sana wa masuala ya soka.
Vipi kwa mwanao, yeye anacheza mpira au anafanya kitu kingine?
Mimi wanangu wanacheza mpira tena vizuri sana. Kuna mwanangu firstborn wangu alikuwa anapenda sana mpira, lakini mimi mpira niliuacha wakati naupenda. Wakati sisi tunacheza mpira ulikuwa hauna hela, na wale ukiangalia hata wale wachezaji wenzangu ambao nilikuwa nao wenyewe wakati mimi nimeacha mpira mwaka 94, wao waliendelea kucheza. Maisha yao yamekuwa magumu sana ukilinganisha na jinsi gani mimi ninavyoishi, kwa sababu mimi niliuacha mpira wakati nauweza. Sasa niliuacha kwa sababu niliona kabisa kwamba mbele kuna giza kwenye masuala ya soka. Ndio maana nikaamua kuachana na huo mpira ili nifanye shughuli nyingine ili niweze kujipatia kipato. Kweli na nilifanikiwa kufanya shughuli nyingine.
Naishi maisha mazuri kabisa, sina mashaka yoyote, na watoto wangu niliweza kuwasomesha shule nzuri. Umeona? Lakini mpira sasa hivi ndio umekuwa na hela. Sasa mtoto wangu mimi nilimwambia soma, achana na mpira, huwezi kusaidia. Kwa sababu kama mimi niliacha na wewe haiwezi kusaidia. Cheza mpira. Mtoto wangu anacheza mpira, lakini huyu wa nne yeye anacheza mpira na uwezo mkubwa sana. Na ndio mnamfanya mpango sasa hivi nimpeleke akacheze mpira nje. Na mwingine yuko nje anasoma na anafanya kazi huko.
Asante sana. Asante sana. Kwako kiongozi, wewe mpira, historia kwa ufupi, tupe historia kwa ufupi ya mpira ulipoanza mpaka hapa.
Kama kawaida tunakuwa tuna mpira wa utotoni, unakuja shuleni, baadaye unapata timu zile za mitaani. Hatimaye nimefikia kucheza timu kama Tukuyu Stars ya Mbeya, Coastal Union ya Tanga, pia nimecheza timu ya taifa. Na mwaka 94 tukachukua kombe la Challenge, mimi nimo katika listi ile, ukiangalia utakuta mimi nimo. Na pia nimecheza mpira wa kulipwa Uarabuni. Baada hapo cheza timu moja inaitwa Kajumulo, timu fulani ilikuwa ya watu ambao waliacha cha mpira. Na ilitikisha sana nafikiri watu katika story wanakumbuka. Kwa timu inaitwa Kajumulo hapo. Ilifika pale tukashiriki kwenye kombe la washindi nafikiri ile.
Kombe la washindi.
Yeah. Hiyo ndio historia fupi ya maisha yangu ya soka.
Kitu gani wewe kwa watoto wako wanacheza mpira au na wenyewe ambao wasicheze mpira?
Mi bahati mbaya watoto wangu, kila mtu nimempa nafasi ya kuchagua kitu ambacho yeye anakifurahia na kitamuendeshea maisha yake. Kwa hiyo na mtoto wangu mmoja producer wa mambo ya muziki, lakini pia na mtoto wangu mwingine yeye anafanya biashara mambo ya clearing and forwarding huko bandarini, na watu wengine bado wanasoma.
Changamoto gani ushapata kwenye masuala yako ya mpira?
Changamoto za mpira ni nyingi kwa kweli. Ni nyingi, nyingine hazistahili kuongea hapa kwa sababu ni zinakatisha tamaa kusema kweli. Changamoto zinakatisha tamaa, na pia kuna viongozi wengine wanaingia kwenye vilabu wanakuwa sio viongozi wa kweli, wanaingia kwa maslahi yao, wanakatisha maslahi ya wachezaji, wako viongozi wa namna hiyo. Kwa changamoto ni nyingi kwenye mpira, ni nyingi sana.
Kwako kiongozi, ni kitu gani ambacho utaka ukisahau kwenye masuala yako ya mpira?
Mimi kitu ambacho siwezi kusahau katika soka, kwa vile mimi nilicheza Superstar Dar es Salaam, kucheza Pan Africa, kaja kucheza Yanga. Katika kitu ambacho sijawahi kukisahau nilipokuwa Yanga Afrika, nilipata mtihani mkubwa sana na nilishindwa kudumu kwa sababu ya kuambiwa kwamba mimi nina mapenzi na Simba. Haiwezekani kusajiliwa pale wakati mimi nina mapenzi ya Simba. Uongozi wa wakati ule, mwenyekiti alikuwa Athman Mayunga na marehemu Sauko kama katibu mkuu, na Abbas Talimba kwa ndo makatibu mipango kwa wakati ule. Walisimama imara kutetea nafasi yangu pale ndani ya klabu ya Yanga pamoja na marehemu Abbas Gulamali. Lakini kulikuwa na mfadhili mmoja anaitwa Vilani ambaye alikuwa anafanya kazi pamoja na Abbas Gulamali. Yeye ndo alikuwa against mimi kuhakikisha kwamba nisicheze pale Yanga na kuwashawishi baadhi ya wanachama nisiweze kucheza hata zile mechi pale. Na ndio maana mimi katika uwepo wangu msimu mzima wa Yanga pale sijawahi kucheza hata mechi moja ya Simba. Kwa sababu tulikuwa tukiingia kambini tunavyojiandaa mechi ya Simba na Yanga, yule mfadhili lazima aje anitoe kambini. Kwamba huyu atauza timu, atauza mechi, huyu hapana. Sasa wale viongozi wakawa wanamwambia wewe, huyu atauza timu, mbona tuna wachezaji hapa kina Zamoyoni Mogela, Tobias Gagarino, kuna marehemu Method Mogera, wote tumewatoa Simba, wametoka Simba na walikuwa wanacheza kabisa, wamekuja huku. Mbona amwatuhumu wale, mnamtuhumu huyu ambaye hajawahi kuchezea hata hiyo Simba yenyewe. Sasa huyu na hawa yupo wepe wanaweza akawa wasaliti. Sasa mimi nilibaki Yanga kwa sababu hiyo, lakini sikuwa na amani. Sasa msimu ulivyoisha, marehemu Abasi Gulamali ndiye alikuwa mfadhili wetu mkuu, na mimi ndo alionipeleka pale Yanga kunisajili pale Yanga. Ndio akanichukua tena kana bwana, unahitajika kule ofisi ya waziri mkuu Dodoma. Wakati ule waziri mkuu alikuwa Msuya. Sasa bwana Msuya anahitaji wachezaji wawili. Tukawa tukachaguliwa pale Yanga, mimi akanichagua mimi pamoja na marehemu Salum Kabunda, twende tukachezee waziri mkuu. Ndio hizo ndio changamoto ambazo zilipata nikiwa Yanga, lakini simu nyingine nilikuwa nipo vizuri tu.
Bwana, pole sana.
Asante.
Kwako kiongozi, turudi. Hebu nitajie kikosi chenu ambacho ulicheza nacho wewe.
Mimi nimecheza kwa haraka haraka kina Steven Nemes, marehemu Saukambi, Selemani Mkati, marehemu Salum Kabunda, Godwin Aswile Mlimba, marehemu Isa Athumani, marehemu Saidi Mwamba, marehemu Mtekele, marehemu Saidi Zimbwe, Fred Felix Minziro, Saidi Saidi Skadi, Abdalla Kabulu, John Alex Luena, wana wengine kama nitakuwa nimewasahau, lakini watu wanakumbuka kipindi cha miaka 90, 90, 91 hiyo wanakumbuka wachezaji wao.
Unaweza kunitajia Fred alikuwa anacheza namba ngapi, kipa nani?
Naam.
Kwa upande wa namba. Kila mtu na position yake.
Hao ambao nimewataja. Makipa alikuwa Steven Nemes na marehemu Saukambi. Na marehemu mmoja anaitwa Saburi Abecha. Hao ndio kama makipa wa Yanga. Upande wa beki, mabeki walikuwa Selemani Mkati, Fred Felix Minziro, Salum Kabunda, Godwin Aswile Mlimba, William Tendamema, Saidi Zimbwe. Upande wa viungo alikuwa mimi mwenyewe kwa mchezaji kiungo, pia alikuwa Athmani China, tulikuwa na Daboala Rajab Rashid, nafikiri marehemu sasa hivi sikumbuki, sina kumbukumbu sawa sawa, Daboala Rajab Rashid. Lakini pia tulikuwa na marehemu Isa Athmani. Upande wa striker alikuwa Saidi Saidi Skadi, tulikuwa na John Ngazija, tulikuwa na Athmani Kilambo, lakini pia tulikuwa na striker mwingine alikuwa wakati huo hao ndo nakumbuka hao. Kama nitakuwa nimewasahau watakuwa wachache sana.
Sawa. Kwa sasa hivi mchezaji gani anakuvutia katika timu ya Yanga?
Yanga ipi sasa hivi, veterani au Yanga?
Ya sasa hivi.
Yanga sasa hivi ni karibu timu nzima inanivutia.
Kuna yule pendwa.
Hapana, mimi sina penda na mimi timu yote ya Yanga ni nzuri. Kwa sababu unajua mpira sasa hivi uwezo ukasema mchezaji mmoja ni mzuri kuliko mchezaji mwingine.
Unaweza.
Sababu sasa hivi mpira ni mifumo. Kwa mifumo tena fiti wachezaji wanaonekana wazuri.
Kuna unasema nikimwangalia huyu nyendo zake kama za kwangu vile vile, yani mule mule anafuata.
Hapana, mimi naona wote wazuri tu.
Ndio nzuri.
Wote wazuri.
Unaizungumzia sasa hivi Yanga kimataifa?
Kama unavyoona sasa hivi tuko hatua ya robo, tumeshaingia nusu, tunaitafuta tukivuka hapa nusu na tunaingia finali. Na hakika ile kombe tunaweza tukachukua. Mwenyezi Mungu akipenda.
Unajua kwa kipindi chenu kana sasa hivi mabadiliko yakoje?
Mabadiliko yalikuwa kuhusu maslahi tu afu. Sisi kwa tunacheza maslahi ilikuwa machache mno, pungufu mno. Sasa hivi wenzetu wana hela, wanapata hela, privileges zimekuwa nyingi, Rais amekuwa, Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa mstari wa mbele katika kuhamasisha na mpira umehamasika kweli, na kama unavyoona imesababisha mpaka watu timu zote mbili, Simba ameishia robo, Yanga wameingia nusu. Kwa maana ya mama naye ametoa mchango wake mkubwa tu katika kufanikisha hilo.
Cha kumshauri kijana ambaye anapenda mpira yuko mtaani, unamshauri nini?
Mpira ni ajira. Mpira ni ajira. Wale ambao wana vipaji vya mpira, basi hii ni fursa kwao kupata hiyo ajira, kwa sababu mpira sasa hivi una pesa. Mpira dakika kadhaa tunaweza kuwa tajiri. Muda mfupi sana tunaweza kuwa tajiri. Kwa hiyo wale ambao wana vipaji vya mpira basi wasisite kutilia maanani hicho kitu, kwa sababu itawasaidia kwenye maisha yao ya baadaye.
Shukrani.
Asante sana.
Bwana, jina langu ni King Mohamed. Fanya subscribe, like na comment, tukometisha. Mpaka next time, I'm out.